Basi poa, no sweat. Family life ile tumemalizana. Sasa yule mtoto yule, kwa sababu yule shemeji yetu hajaniona mimi tena, ile siku ya kwanza sina kazi. Hapo hatuongei tena.
Mm.
Tunapishana tu, yani ile hamna story, hakuna salamu, hakuna nini.
Mm.
Ila na yeye ana dukuduku lake na mimi naye ana dukuduku langu. Mimi namtafuta raundi ya pili tena.
Mm.
Nikamuibukie kule anapokaa tena.
Mm.
Kumbe na yeye naye ana lake muone, anajua mwenyewe analipanga vipi ili alivenge, alipize kisasi. Si unanielewa vipi?
Mm.
Basi sasa mimi siku hiyo nimekaa pale maskani asubuhi, sielewi ili wala lile. Kuna mtoto mmoja nikawa nimemwomba kete moja ya kuvuta. Nikamwambia, askari wangu vipi bwana, hebu nigie kwanza kete moja mwanangu, nitakupa hela yako, nitakupa, nigie nivute. Hela yako nitakupa. Yule mtoto akanikazia. Nikawa nawapa mashiti. Alafu nyie mama fresh mnakuja kuja tunawapokea, alafu sasa hivi mnaita dharau nyinyi au mpaka tuwakabe. Sasa unajua nikawa nampa mashiti, si unajua yule mtoto. Yule mwamba yule shemeji mtu naye akaja. Zishaisha tena. Sasa tulieni hizo. Yale mada yangu mtaniambia mlikuwa peleka wapi? Yaani ananiambia hivyo hakutaka watu wengine wasikie sikie, yani kanipitia kwa mbele yangu akaniambia, zishaisha sasa hivi. Sasa tutaona mtaniambia sasa mada yangu mnayapeleka wapi? Kumbe yale madawa ya mwisho ile mifuko miwili wale wa Pakistani ilikuwepo aimalizie na ile nayo afu aitume hela kule ili waweze kumletea na kazi nyingine.
Mm.
Kwa pale kwa kipindi kile akawa hajaingiza kazi, kumbe akawa anawapa toli tu, afu kumbe hajui ile kazi, hajawaambia kwamba mimi ile kazi nimepolwa huku, nimeletewa watu wamenikaba nini, hakuambia.
Mm.
Akawa yeye mwenyewe anajichanga tu, anakopa kopa sehemu afu analipa mdogo mdogo. Wale wa Pakistani kule wamefuatilia, mwisho wa siku wameona huyu ulipaji wake mdogo mdogo, wamemtuma mtu, siku hiyo kaja kutekwa. Sijui umenisoma pale pale maskani.
Mm.
Hasa alipokuja kutekwa pale, mimi mwenyewe namtamani hapo, nampangia siku sasa nimuibukie kule. Siku hiyo naona ile mchebe imeingia pale. Watu wa Waarabu michebe hii, si unajua kama wakina Osama walikuja pale kama wanne. Wameshuka pale na kanzu zao nini fresh ile. Mimi nikamshtua mwanangu Uchi, wewe. Unaona hii michebe hii inakuja, naambia mwanangu Uchi. Nikamwambia, this guy was from Pakistan au Iran. Maybe they got to deal with those guys. So let's go to talk with them. Kwamba tuenzetu tukaongee nao, si unajua zile.
Mm.
Uchi akaniambia, hawa sometime moja magaidi hao. Hebu achana nao, tuangalie kilichowaleta huku nini. Wakiwa na shida na watu wao wanawataka wataongea tu. Tusiwashobokee kivile.
Kivile.
Sometime ule unakausha ngoma, kuna unazima ngoma kwa. Kweli mimi nikazima ngoma. Oa, wametoka wametupita pale, wakaenda wakamchukua yule shemeji yangu. Pap, wamemchukua wamemzunguka huku wawili na huku wawili, yeye wamemweka kati. Wanaenda huku wanaongea, wanaenda huku wanaongea. Sasa mimi nikainuka nikawa nataka nijue wale inakuwaje, kuna dili gani pale? Si unajua wale watu mimi ndo first time kuwaona.
Mm.
Kuna dili gani inaendelea? Nikawa nipo kwa nyuma nyuma tu naangalia nione wanapoishia nini.
Mm.
Nikaona wameingia kwenye gari, gari moja ilipaki hapa 16, kuna sheli upande wa pili hapo.
Mm.
Ile gari ilikuwa imepakwa pembeni, nimeona wamefungua tu milango, kaingia na yeye. Yaani mtu kwamba kaambiwa yeye aingia 4 akaingia huku na upande wa kule nao wameingia watu, yeye akawa mtu kati.
Mtukati.
Gari ikafungwa milango. Ikaondoka. Siku ya kwanza. Kesho yake asubuhi nimekuja sikumuona. Mpaka tumeshinda pale, si hatuna kazi wani, si unajua naishi tu kwa watoto wa pale nini, wao nigie kitembini nini hivyo yani. Sometime kaja mteja nini, tumeenda tumemchukulia kazi, mteja wa kustoku na sisi tumepata chetu, maisha yetu yanaenda, tukawa tunaishi hivyo kwa kuungaunga huku, huku tunakaa pale 16 mbele pale, tunawavizia wale wateja wanaokuja kustock kununua kazi nyingi.
Mm.
Tukiwapata wananunua kazi nyingi, tunawachukua tunaenda kwa tajiri kule, tunakufuata bwana Babu Seif, kuna mtu anataka booster 6 hapa. Wewe tunataka bei gani, bei gani? Au mimi nataka buku buku. Kwa hiyo yako 6,000. Si kuna mtu tunamleta hapa, tunamwambia 6,500, 6,500. Kwa hiyo yako tu hapo itazidi 500 ya juu au 7,000 kwenye hizo booster 6. Poa poa. Kwa hiyo tukija naye mwambie hivyo hivyo. Ikawa ndo tunaishi kiujanja ujanja hivi. Siku ya kwanza imepita. Yule mwamba hajaja, shemeji mtu. Siku ya pili imepita, shemeji mtu hajaja. Sijamuona maskani. Siku ya tatu wale watoto wamemaliza kazi sasa. Wamemaliza kazi ila kule nyumbani hawamuoni bosi wao. Wanajua tu sometime labda ni katoka kimitikasi yake na nini hajarudi. Siku ya tatu kazi sasa imeisha, wanamsubiri bosi wao aje nini ili waingize kazi. Kwanza ile siku ya tatu, ya nne maskani kwao kule hamna kazi. Ya tano Wiki inatimia, mwamba yule hajaonekana. Kumbe yule mwamba kule walipotoka pale walienda kule sasa kwa Pakistani, wakapiga simu, ikawekwa loudspeaker, afu ikawekwa live video call. Wale wamba walichokifanya, walimwambia bwana, sisi kumbe yeye yule shemeji yangu alimwekaga bondi mdogo wake Irani, afu zile kazi aliyokuwa analetewa yeye huku kuuza, kwamba auze auze mpaka akishazimaliza zote atume zile hela kule ili mdogo wake kule aachiwe.
Mm. Mm. Mm.
Si umenielewa vizuri?
Mhm.
Sasa kazi mbili, mifuko miwili ile 999 na 444 tulikuja tukaipola sisi, tukaja tukamalizia sisi. Ndio hela ambayo alikuwa anadaiwa ya mifuko miwili. Hela zingine zote akawa katuma. Sasa wale hakuambia kama huko kapolo zile kazi.
Mm.
Umenielewa vizuri? Wa Pakistani wakawa hamuelewi.
Mm.
Basi ile wiki ya kwanza mpaka wiki inakamilika, katika kuchukulia maelezo na nini, kupata jibu la ukweli likawa hamna. Mwisho wa siku wale wakachukua maamuzi magumu, wakamkata masikio, wakamkata masikio, wakamkata vidole, afu wa mwisho akaja kumpiga kisu cha hapa cha yule shemeji yangu yule, umenielewa vizuri?
Mm. Yule shemeji yako sasa. Mm. Mm.
Akauliwa huko, kauliwa na video imechukuliwa, si umenisoma vizuri? Na video imechukuliwa, akachukuliwa akaenda akatupwa kwenye kipoli kimoja hivi, kama unakuja Pretoria, akatupwa kwenye kile kipoli. Kile kipoli yani sio shamba wala sio nini, wala ni mara chache sana kuona mtu kasimama kwenye kile kipoli, yani au gari kusimama pale kipande kile, yani huwezi kujua kwamba hapa kuna kitu wala hamna jalala wala nini. Sometimes gari zinapita sana pale speed tu 100 100, yes, unajua zile. Sasa harufu, unajua binadamu ananuka, unajua zile harufu yake sio poa, sio poa bwana.
Mm. Mm. Afya kali ya. Mm.
Harufu ile inatoka pale mpaka sometime kile kijiji cha kwanza karibu na kile kipoli watu wakawa wanasikia, afu na kunguru kunguru, mizoga mizoga, mindege ndege ya ajabu ajabu, ikawa inaenda kudonoa donoa yule mamba, kumdonoa donoa, si unaelewa?
Mm.
Yule shemeji akawa katupwa.
Mm.
Sasa imeenda siku hiyo, wazee pale wameenda patrol zao nzize kijiji kile, bwana yeye kuna harufu kali. Tukamwona yule mwamba kwenye taarifa habari, wiki ishakatika sasa. Alafu pale alipotupwa ikakutwa simu, afu ile simu na ambayo ndio ilikuwa alikuwa anachukua video sasa, afu ikaachwa pale pale na ile simu. Muona alivyokufa yule mbingu, akatupwa pale pale na ile simu ikatupwa pale pale. Sisi huku maskani hatuna hili wala lile. Mimi bado namtamani, si unajua zile.
Mm.
Bado namtamani, nafikiri labda kakimbia tu kaenda kuchukua mazingira ya kazi atarudi.
Mm.
Basi siku hiyo ndo nimekaa, tupo kwenye restaurant moja ya mtoto mmoja anaitwa Afro. Yule ni mbongo yule, tunaangalia zetu taarifa habari pale nini ile, ndio tunaona BBC. Ile mwamba pale nzi jinsi pale na mwili ulivyookolewa na nini, na ile video ikaonyeshwa pale kwenye kile kipande. Hela zetu ziko wapi? Anaulizwa. Bwana, mimi natalipa kidogo kidogo, si na nini. Watu wana mchebe hiyo, wale watu sikuwaona tena, wale mabingwa wale. Wale michebe ile sikuwaona tena, walikuja na kilemba nini, yani ndio ilikuwa siku ile ya kwanza kuwaona na ndio sikuja kuwaona tena mpaka leo hii. Uweze hata kuwatolea ushahidi, yani kusema bwana labda niliwaona mimi sehemu fulani, si unajua zile, wakampotea. Sasa ile clip nikaiona, nikakumbuka, wewe unakumbuka, namwambia Uche sasa, unazikumbuka zile kanzu siku ile? Sasa hapo ninaongea na mwanangu Uche taratibu taratibu taratibu, oya unakumbuka wamba kama mara mwisho walikujaga hapa ndo wakaondokaga naye. Basi zile kazi zilikuwa za wamba. Afu kumbe mazingira kamili alikuwa kamuweka mdogo wake bondi. Okay. Kwa hajalipa deni ndio maana wamemmalize. Kwa sasa kule mdogo wake mawili wanaweza wakamtupa mdogo mtu au wakamwachia mdogo mtu yupo naye huko. Yule mwamba akawa kapotea vile. Ile taarifa habari kusikia nini, mchumba wake akawa kasikia, dada mtu akawa kasikia. Siku hiyo dada mtu anakuja pale maskani. Mama Yusra huyo anakuja pale maskani analia, shemeji zangu, si anawahadisia hadisia tena, wamemuua kakangu, si na mwili tena, mwili ushaletwa pale tena uko monchwari pale centrali, wabongo ushapewa pewa taarifa tena, watu wanachanga, si unajua zile daftari linapita, arudishwe bongo. Na yule naye alikuwa yule, yani kuna mazingira fulani sometime moja ndio ujue yani sio rahisi afu sio poa kwa maisha ya viwanjani, yani ni kawaida tu.
Yule mwamba naye alikuwa anapushi, anauza, ana mauzo vizuri tu. Lakini huwezi amini msiba wake ulibidi daftari ipite mpaka randi 20 20, shilingi 10 10 watu wamechanga. Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Yaani mtu tajiri afe, yani kiasi kwamba ni ile kusafirisha mwili watu wangeweza kumaliza wao wenyewe, lakini tu watu walichanga mpaka randi 10 10.
Mm.
Ndio ujue wanawake wa South Africa nuksi.
Nimekuskia.
Yule mama hakutoa hata chochote wala yani hazikurudi hata nguo za marehemu, sema bana hizi nguo zake bana marehemu alikuwa akivaa vaa au sijui nini, asema ulirudi mwili kama mwili tu Bongo.
Mm.
Akarudi watu wakachangisha changisha pale, akarudi Bongo kwa staili hii. Lakini tena pale mimi jana nilikuja kubelieve kwamba kafa hii, mimi nikawa nimeflash tu. Tena nikawa na bifu sasa na yule mama mtu leo, kwa sababu ndio tushaachana, nikawa na baridi tu, mimi nisha flash. Sema na mwenyewe kutokana na hana maajabu tena, na pale tena aliachana yule jamaa yake alipoenda jela kule, akawa anamtegemea kaka yule, akawa tena kwenye msongo mkubwa wa mawazo.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Nimekusoma.
Akawa kwenye msongo mkubwa wa mawazo, afu hana pa kushika. Akawa sometime moja anakuja kuunga kule maskani kule ambapo alipokuwa kaka yake anauzia uzia madawa.
Maskani. Mm. Anakuja kuunga.
Akawa sometime moja anakuja kuunga apate hela kula nini hela. Basi mimi kama kawaida, afu kama mavumba vile. Siku hiyo na baada ya kumaliza ile taarifa habari tu, akaja mwanetu mmoja, "Wewe mwanangu, mimi nitakuoga na kugeaga booster yangu na nishikia shikia hapa. Wewe kipande hichi si mzoefu sana eh. Mimi watoto wanateketeki sana, machansi wananichukulia sana kwa sababu mnyonge, si unajua mgeni eh.
Mm.
Ila kwa sababu wewe ndio na nini chafu hapa nini eh, unaweza kuwakazia nini? Nitakuaga na kugea uniuzie kazi kazi zangu." Kwa sasa mimi nikawa sometime moja naitiwa booster pale pale, sina kazi lakini naitiwa booster, napata buku sometime kwa siku.
Mm.
Si unaelewa hela ya kupushi na familia kule na huku nina mchumba. Si unaelewa, napata vihela hela vya kula kidogo, mzunguko kidogo nikawa nao. Basi yule bibi siku hiyo ananiambia, "Oh bwana TYRESE, nina maongezi na wewe, nataka tuongee." Nikamwambia ishia hapo hapo, mimi mke wa mtu bwana, utaongea na mimi vipi? Akija
Mke wa mtu mume wa mtu.
mpaka sasa tena mke wa mtu, nikamwambia bwana mimi marufuku.
Alafu shika pete umekumbuka hii uche.
Nilivyoshika pete yangu nikawa nimemkumbuka mwanangu wote, nikamwambia bwana wewe, mimi mume wa mtu bwana hapa tena na mimi nalinga vibuku vibuku napata, na mimi na vihela hela napata, na mimi nishajua kabisa yule lumba lishaanza kumpiga kaka, ana njaa yule, lumba lishaanza kumpiga hapo alipo yeye anaweza akawa jala yule, lakini twende.
Eh. Mm. Ana njaa saizi 100 hiyo. Mm.
Unasemaje? Namsikiliza. Oh, na maongezi na wewe, nataka tuongee. Nikamwambia mimi sasa ungeniua pale leo ungeongea na mimi saa ngapi? Ile siku ile mngeniua mngeongea na mimi saa ngapi? Mimi mume wa mtu, wewe fanya mambo yako. Basi nikachana pale, mimi nikawa niko busy zangu ile naongea na wauzia uzia wateja. Siku hiyo nikarudi zangu kwa bibie, nikamwambia bwana bibie, yule mzazi mwenzangu yeye ananiambia nimuongeze, na nikampa mazingira halisi kwa jinsi maisha anayoishi sasa hivi.
Mm.
Nikamwambiaga Candice, nikamwambia yule mzazi mwenzangu sasa hivi maisha anayoishi ni wa kumuonea huruma sana, kwa sababu basha yake aliyokuwa anaishi naye kazaa naye yupo jela, kang'oka na bangi huko, yuko jela. Akabidi arudi kwa kakake, kakake ndio huyu kaja kuuliwa kwenye mazingira ya kutatanisha tu, alikuwa na madeni na watu wa Pakistani, kauliwa. Kwa hiyo yule atakuwa kwenye mazingira magumu sana. Unasemaje? Bibi akasema bwana sikiliza, yule pale yule ni Mtanzania mwenzio. Unaonaje mfanyie mpango kwa hivi, mchangie changie hela, mkipata hata 5,000 msafirishe mrudishe, ataadhirika hapa.
Arudi
Mimi nikamwambia kama kuadhirika mwache adhirike. Yeye mwache adhirike, au kama hivi poa msaidie tu, wewe unaishi naye hapa, mlete aje tuishi wote. Nikamwambia hiyo swala kumleta hapa aje tuishi wote hilo hamna.
ni vigumu.
Mimi nilikupeni visa wewe na Angel tu kwa sababu najua ndio wake zangu wavumilivu na tushapitia mambo mengi. Ila yule pale machache tu hayo kaweza kulegeza na nini, si unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo
Na wale mapolisi sasa inakuwaje mapolisi ambao walichukua kazi sasa?
yule mapolisi walichukua kazi.
Mm. Kuna kisasi kwani?
Askari alienda baada ya kuchukua kazi ile akapeleka kwenye magoli mengine, sijui kwa wapopo huko, wakachukua jumla tu. Wazee hawezi kuuza kazi wenyewe, wewe utamuuzia nani ukiwa wewe kama mzee serikali? Afu raia wakijua wewe ndio serikali afu unauza inakuwa vipi? Inabidi wale wauze tu jumla basi. Mzee akae na madawa. Sometimes mnaweza mkapiga dili na mzee lakini mzee madawa hachukui, au sometimes mnaweza mkampa mchongo mzee duka la simu.
Mm.
Mzee anakuja anakusimamieni pale na gari lao, wao wanakuwa nje nini. Kwa hiyo hata watu wakipita huku nyie si mnavunja ile duka.
Ah.
Watu hata wakipita huku wao wanajua hapa usalama upo, si serikali iko nje hapa. Kwa Kumbe nyewe ndani mnavunja, yani baridi tu. Ila mkitoka nini mtakachotoka nacho.